Watu wanatafutaga tu neno baya tu uzungumze, waanze kukuonea na kuzungumza vitu vibaya, na unasema mbona ni mimi peke yangu? Sikiliza, ni wewe peke yako kwa sababu wewe ndio uliyebeba ndoto kubwa. Nakuambia hivi, narudia tena jambo hili na unisikilize kwa makini. Usiseme why me, maana ndio swali kubwa. Why me? Mbona wengine wanafanya hawaambiwi? Mbona wengine wanafanya hivi hawaambiwi chochote? Kwa nini ni mimi peke yangu? Ninakuambia asubuhi ya leo kwa neno la Bwana, unapita kwenye huo uonevu kwa sababu wewe ndio uliyebeba ndoto kubwa, na hiyo ndoto kwa hakika lazima itakamilika. Mungu aliyetupa hii neema ya mfungo wa siku hizi 40, kwa hakika hiyo ndoto itakamilika. Endelea kukaa kwenye huo uonevu, lakini mtazame Mungu peke yake. Mtazame Mungu peke yake. Pamoja na uonevu na kushindiliwa na kukandamizwa, na umekaa kwa muda mrefu kwenye huo uonevu, pengine mwingine ni kijana au ni dada kwenye familia yako, wewe peke yako pengine ndio Mungu amekupa uwezo na umejaribu kuwasaidia ndugu zako na umejaribu pengine kuchukua majukumu mbalimbali kwenye familia, lakini wengine hawaoni kitu unachokifanya, wamebaki kukuonea na kukukandamiza tu. Dada mmoja akaniambia kwamba mtumishi, nimemchukua mama yangu nyumbani, nimeamua kwa sababu ndugu zangu ratiba zao jinsi zilivyo, nikasema mama ni mgonjwa, nimchukue nikae naye nyumbani. Lakini ghafla nimemchukua nyumbani, ndugu zangu wamesusa kuja hata nyumbani kwangu. Wanasema anajifanya huyu ni tajiri sana, anajifanya na fedha, anataka yeye kumtunza na kumlea mama peke yake, ina maana sisi sio mama yetu kweli. Na hao ndugu zake wakaanza kumsimanga na kumsema vibaya kweli kweli, kumuonea. Ni uonevu uliopitiliza. Yeye aliamua kuubeba huo mzigo. Nikamwambia dada, sikiliza nikwambie, wewe umebeba baraka. Kumtunza na kumlea mama katika hiyo hali, umebeba baraka. Usiangalie ndugu zako wanasema nini, acha wazungumze sasa, lakini siku moja utakuja kuelewa kwamba kuna kitu kikubwa ambacho umekifanya. Kwa hiyo ninapozungumza jambo hili, ninaelewa kwenye level ya familia, kwenye level ya kampuni, taasisi, kwenye level ya kanisa, kwenye level ya nchi. Inawezekana wewe ni kiongozi wa nchi na unanitazama hapa, watu hawakuelewi, wanakuonea, wanakukandamiza hapo ofisini. Wako watu ambao mna elimu nzuri, lakini elimu zenu hazionekani hapo ofisini. Unapita kwenye kipindi kigumu. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, mimi nimefanya Masters of Business Administration, MBA, niko hapa miaka 12, sina mkataba. Kila wakati nikizungumzia kuhusu issue ya mkataba wangu, wameendelea kunikandamiza na kuniambia hujui kitu. Unisikilize dada ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo. Unisikilize kijana, kaka, baba, mama. Nisikilize asubuhi ya leo, ninakuambia kwa neno la Bwana, kwa hakika uonevu unaopitia ni maumivu tu ya muda, lakini utavuka katika jina la Yesu Kristo. Yeye Yesu aliyebeba maumivu, aliyeubeba ulimwengu, atakubeba pia wewe kwenye huo uonevu. Alionewa, alidhihakiwa, alionekana si kitu, alionekana hafai. Hata wewe pia unavyoonekana leo, endelea kumbeba Yesu kwenye maisha yako. Kwa hakika utavuka kwenye hili eneo.